Na leo pia tumefanya jambo kubwa sana la heshima la kuhakikisha kwamba kesho yetu inakuwa njema ya uchumi endelevu. Tunatengeneza mazingira ya kuwafanya vijana waweze kuwa na uhuru wa kiuchumi. Leo tumepitisha katiba ya SACCOS. Katiba ya SACCOS lengo ni kutoka kwenye zile mikopo kandamiza ya taasisi zingine za kifedha. Kwa hiyo tuwe na taasisi yetu, tukopeshane wenyewe, watu wajifunze namna ya kuweka akiba na namna ya kukopa ili waweze kukopa na wawe huru kiuchumi. Tunakumbuka kwamba watu wetu hawako huru kiuchumi, hawako huru kiuchumi kwa sababu hawana vyanzo vya mapato.
Hili mnalolifanya la kuanzisha ushirika ni jambo kubwa. Sasa hivi msilielewe, lakini ni jambo kubwa sana, kwa sababu kwanza mtatambulika kisheria, alafu taasisi za fedha zitawatambua. Sisi wenyewe LATRA tutawapa kazi. Sasa kama viongozi wenu walikuwa hawajawaambia, tutawapa kazi, mtakuwa mnajikatia leseni wenyewe. Kuna asilimia itarudi kwenye mfuko. Sasa nyie sasa hivi si mnaanzisha SACCOS? Kwa kile kiasi kitakachorudi kwenye mfuko mtaweza kutumia katika kujikopesha. Kwa uchumi utakuwa.
Sitaki kuwabeza taasisi za fedha zilizoko hapa, lakini tukiwa na chombo chetu, tukawa na SACCOS yetu ambayo sisi tutakuwa ni wamiliki tena kindakindaki, tukachangia mtaji, tukaambizana kwa sauti kwamba hii ni mali yenu, mkaitunza, na hakika itawanufaisha na mtapata manufaa mengi. Wale ambao hawajajenga watajenga, lakini mtapeleka watoto shule. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaambia SACCOS ndiyo suluhisho la mtaji.